Tunachukua nafasi hii kutoa shukrani zetu za pekee kwa ninyi mliyekuja kututembelea katika kituo hiki. Baada ya kuona kwamba labda kwa kulingana na shida hii watu wanaweza wakawa wachache kuja kutembelea watoto, basi mmeona hitaji hili kwamba pengine watoto wanaweza wakawa na upungufu, na kweli kama ambavyo mlikuwa mmefikiri ni hivyo, ingawa wengine wamekuja kutusalimia, wengine si kama ambavyo huwa wanakuja mara nyingine. Kwa hivyo sisi tunachukua nafasi hii tunasema asante sana jamani kwa kutujali. Pamoja na shida hii yote, mngeweza kila mmoja akasema ajizatiti nyumbani kwake, lakini basi mmeweka umoja, mkachanga mlichochanga vingi hivi mlivyotuchangia, mkatuletea sisi. Sisi tunashukuru sana. Mungu arudishe pale palipopungua kwa ajili yetu. Asante sana, tunashukuru.
Sisi tulipokuja hapa tulikuta sister kama alivyosema na watoto wengi. Watoto wanaokaa hapa ni 63, lakini kwa sasa na wale walio kwenye sekondari wamerudi hapa kwa sababu ndio nyumbani kwao. Kwa hiyo tukakuta pana watoto 180. Tulivyomuuliza akatuambia changamoto zetu, tukaenda tukawaambia wanachama wenzetu kama hivi wamechanga changa kama alivyosema katibu, huu msaada kidogo tulicho nacho kama kikundi tumeona tusaidie jamii kupitia njia hii ya kutoa hivi vitu vilivyo vidogo kwa ajili ya kupambana na hili gonjwa hatari la corona, kwa sababu watoto wamerudi hapa ndio nyumbani, hawana nyumbani kwao kwingine, hapa ndio nyumbani kwao kwa sababu ni watoto yatima.
Tumekuwa siku nyingi tukitegemea vitu kutoka watu mbalimbali, lakini tunashukuru hata Umbi mmeweza kuja Iringa kutuona. Hii hapa ni pongezi kwetu, pongezi kwenu kwamba mpo na sisi na mnaona kile kinachoendelea. Tunasema asante na tupo sawa na nyie, tunazidi kuwaombea. Tunasema asante kwa yote mnatutendea.
Walipotueleza jambo hili, tuliona kwa mtazamo wa ndani zaidi, kwa maana kwamba hawa watoto ni watoto yatima na hapa ndipo wanapoishi, na kwa misingi hiyo kuna kila sababu ya kuwa nao karibu na kuwasapoti kwa namna yoyote ile panapostahili.
Msaada huu tunaotoa leo wenye ile thamani niliyoitangulia kuitaja kule ya milioni 3,600,000, tuliona tuigawanye tuweze kupata msaada kwa vituo vyote viwili, na lengo ni lile lile. Corona tunakabiliana nayo kwa njia nyingi. Njia ambayo imeelezwa na serikali tunaifata, lakini pia kipekee hawa watoto kama ulivyosikia anaelezea mkuu wa kituo kwamba shule zimefungwa na wao wako ndani. Kwa hiyo ni kama tayari wako ile karantini, wanafuata masharti ya serikali. Kama wapo ndani, sisi kama wadau tunahitaji kutambua kwamba wakiwa ndani wanahitaji mahitaji, wanahitaji wapate chakula, wapate mavazi.
Tunashangaa kwa sababu tukujua, yaani tumefikiri mtakuja wawili watatu kazawadi, kumbe tumeona namna ya pekee. Hapo ndio inaonyesha moyo wa pekee ya watu wa pekee. Tunawashukuru kwa namna ya ajabu kweli. Hata sisi hatuna chochote ya kurudisha, lakini walau maneno ya ushukrani na sala zetu. Kwa kweli tutawakumbuka sana katika sala zetu, na watoto wanaohitaji mambo kama haya watatumia mambo kama haya, wenyewe watapata baraka, na tumepata baraka, lakini tunarudisha baraka kwenu kwa kweli. Mungu awabariki, awasaidie muweze kuendelea vizuri kwenye familia zenu, lakini vizuri kwenye kazi yenu. Kila siku tutapoona bajaji njiani pale mjini, tutafurahi, tutasalimia tu, kwa sababu tunajua hawa ni wanafaraja, hawa ni marafiki wetu.
Sasa sisi tumejitahidi kuleta kile ambacho tunaweza, lakini tunawaomba pia wadau wengine wanaoguswa kuwasaidia watoto wetu hawa kwa ajili ya kipindi hiki, hasa ukichukulia watoto wote wamerudi hapa katika vituo vyao, maana hawa watoto hapa ndio nyumbani, kwa maana kwamba shule zimefungwa lakini hawa wako nyumbani. Kwa hiyo watu wote wanaoguswa na hawa watoto waweze kuwasaidia, kama padri alivyosema, changamoto ni nyingi, lakini sisi tumeweza zile ambazo tunaweza.
Nyinyi mtaweza mkaona mmesema ni kidogo, lakini sisi kitatusaidia ni pakubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba muendelee kuhamasishana wanajamii kuendelea kutusaidia sisi watoto wenye mahitaji kama hivi. Sisi tutazidi kuwaombea kila siku na sana sana Jumatano na Jumamosi tunaposali kwa ajili ya wafadhili wetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki. Nyinyi ni wanafaraja, nyinyi ni jamaa zetu, nyinyi ni marafiki zetu, nyinyi baba zetu, mama zetu na kaka zetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na Mungu awabariki sana, aongezee pale mlipopunguza.
Napenda sana kuwashukuru kwa kupoteza muda wenu na kuweza kuja kutuona. Kwa muda huu mliopoteza na hiki kikubwa mlichotuletea kwetu, tunasema asante.
Hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu awazidishie pale mlipopunguza. Asanteni.